Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza basbousa. Kama mnavyoiona ni tamu sana na pia ni rahisi kutengeneza. Ukiangalia hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza pia. Kwa mahitaji utahitaji vikombe vitatu vya semolina, kikombe kimoja cha siagi iliyoyeyushwa. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka kila kitu kishikane. Alafu sasa hivi utaongeza robo tatu ya kikombe cha sukari. Utachanganya tena vizuri. Alafu na nusu kikombe cha chicha za nazi, kijiko kimoja cha baking powder, kikombe kimoja cha yogurt na pia nusu kikombe cha maziwa ya vuguvugu. Utaendelea kuchanganya tena mchanganyiko wako vizuri mpaka kila kitu kichanganyike. Alafu sasa hivi utachukua pani yako ambayo utabekia basbousa. Utapakiza siagi au mafuta chochote kile. Alafu tutamimina basbousa yetu na tutaispread evenly, tutaitandaza yani iwe sawa sawa. As tunatengeneza basbousa yetu, kwa kando utachukua maji ya moto na utaweka lozi zako ili zipate kunyauka na ziweze kutoka maganda kama kwa dakika moja tu hivi. Okay, na sasa hivi nitawekea alama ya vipi nataka kukata basbousa yangu. Unaweza ukakata vyovyote vile, sio lazima kama ninavyokata mimi. Kama unataka kukata diamond shapes pia unaweza, sio lazima square. Alafu sasa hivi tutachukua zile lozi zetu ambazo tushazitoa maganda na tutaanza kuzipangilia kwenye basbousa yetu kama unavyoona. Na hii basbousa tutaibake kwa moto wa 180 kwa dakika 35. Alafu sasa hivi tutatengeza sukari yetu. Nitatumia kikombe kimoja cha sukari, kikombe kimoja cha maji, robo kikombe hivi cha maji ya limau na kijiko kimoja cha vanila. Utachemsha sukari yako mpaka sukari yayuke, utatoa kwa moto. Sasa hivi basbousa yetu ishaiva. Utaikata zile alama ambazo ulishaika mwanzo, utanyunyiza ile sukari yako na utaiwacha basbousa yako mpaka ipoe. Alafu nitaanza kupambia kwa chicha za nazi, nitaweka rose buds. Kama hauna sio lazima yani, okay? Na sasa hivi nitaongezea pistachio. Pia kama hauna sio lazima, unaweza ukaiwacha tu hivyo hivyo.
Sasa hivi basbousa yetu ipo tayari kuliwa kama mnavyoiona, ni nzuri na ni tamu. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua, na usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele ilipo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba comment hapo chini, na pia ushare hii video kwa wenzako ili nao wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.